Mtazamaji na mwanamichezo wa JEMBESPORTS, karibu katika update za kimichezo. Mimi ni Isaya Mbena, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Baada ya Yanga Africans kutolewa katika klabu ya ligi ya mabingwa barani Afrika siku chache sasa imefahamika kuwa Yanga ipo katika hatua ya mwisho za kumrudisha aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Mrundi Cedric Kaze awe kocha msaidizi kikosini hapo. Hiyo ni katika kuhakikisha wanaboresha benchi la ufundi lililoongezwa na kocha Mtunisia Nasreddine Nabi kabla ya kujivunjia mkataba msimu uliopita. Kaze aliipa Yanga kombe la Mapinduzi. Mmoja wa mabosi wa Yanga aliambia Sport Extra kuwa wanamrudisha Kaze kutokana na kulifahamu aina ya soka la hapa nchini. Bosi huyo alisema kuwa wanaamini kuwa uwepo wa Kaze katika kikosi hicho kwa kushirikiana na Nabi kutatengeneza timu imara na iliyobeba makombe msimu ujao, huku akiweka wazi kwamba kocha huyo amekubali kurejea kuifundisha Yanga. Kaze hana tatizo lolote na viongozi, aliondoka kwa amani baada ya pande mbili kukaa pamoja na kukubaliana kufikia mwafaka wa kusitisha mkataba wake. Viongozi wapo katika hatua za mwisho na Kaze. Kama mambo yakienda vizuri, basi ndani ya wiki hii huenda akatua nchini kujiunga na Young Africans, alisema bosi huyo. Akizungumzia hilo, makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Lugano Mwakalebela alisema kwa hivi sasa sipo katika nafasi nzuri ya kulizungumzia hilo, wanaohusika na hilo ni kamati ya mashindano, lakini kama kweli anakuja basi tutaweka wazi. Kwa upande wa mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Sabit Kandoro alisema lazima tupate kocha msaidizi kwa sababu mwalimu mkuu hana mtu mwenye benchi la ufundi. Wapo watu wengi ambao wameonesha nia. Hiyo ni habari ambayo imeandikwa na Lini Esau kutoka katika gazeti la Sport Extra. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, niite chumvi ya mawe.